We've told you what we want from this.
Ili kuongeza ufahamu kuhusu suala hilo na kuadhimisha siku ya kimataifa ya kutokomeza manyanyaso ya ngono kwenye maeneo yenye mizozo, UNMISS iliandaa warsha ya siku 2 mjini Juba kuangalia na kufuatilia manyanyaso ya ngono yanayohusishwa na mizozo. Musa Gassama, mkurugenzi wa kitengo cha haki za binadamu katika UNMISS, anaelezea.
As members of civil society, we can't do what we're doing in a conflict or post-conflict environment if we don't understand the conflict.
Kama wanachama wa jamii ya kiraia, hatuwezi kufanya kile ambacho tunakifanya katika mizozo au mazingira baada ya mizozo kama hatuelewi huo mzozo. Kwangu mimi, kwanza kabisa, kama mwanaharakati wa haki za binadamu, ni lazima kuelewa mazingira ambayo unafanyia kazi.
So for me, the first point, as human rights activist, as a human rights activist, is to understand the environment in which you operate.
Bila hivyo unakuwa kama samaki kwenye nchi kavu.
Without that, you're like a fish in a dry land.
Licha ya maendeleo katika utekelezaji wa mkataba wa amani wa Sudan Kusini ambao ulitiwa saini Septemba 2018, manyanyaso ya ngono yanayohusishwa na mizozo yaliendelea. Wahusika ni wale wenye silaha, wenye mahusiano na makundi mbalimbali ya kijeshi, waliendelea kuwafanya wanawake na wasichana kuwa kiini kwa manyanyaso ya ngono. Mfumo thabiti na madhubuti wa kisheria nchini Sudan Kusini ni muhimu sana kuvunja mzunguko wa ghasia na kuwashika na kuwawajibisha watenda maovu. Esther Ikere Eluzai, waziri mdogo katika Wizara ya Jinsia, Watoto na Ustawi wa Jamii, anaelezea.
Sexual violence is an abuse against the community and the purity of the nation.
Manyanyaso ya ngono ni ukiukaji dhidi ya jamii na usafi wa taifa.
And so the era of silence about conflict-related sexual violence and the crimes committed against sexual gender-based violence and the crimes committed against women and children should end.
Na hivyo, kosa la kukaa kimya kuhusu manyanyaso ya ngono yanayohusishwa na mzozo na uhalifu uliotendwa kupitia ngono na manyanyaso ya kijinsia na uhalifu uliotendwa dhidi ya wanawake ni lazima yakomeshwe.
It is time to go beyond intentions and commitments and institute concrete actions where women are not used as instruments in military strategy.
Wakati UNMISS inaendelea kuunga mkono juhudi nyingi za mashinani kujenga taasisi na hatua nyingine kusaidia kuzungumzia mizozo inayohusishwa na manyanyaso ya ngono nchini Sudan Kusini, serikali kimsingi ina jukumu la kuwalinda raia wake wote, hasa wale ambao wako katika mazingira hatarishi kwa manyanyaso ya ngono yanayohusishwa na mizozo.
Cessation of hostilities, 2017, and the revitalized agreement on the resolution of conflict in South Sudan also prohibit the use of conflict-related sexual violence.
Mkataba wa kusitisha mapigano na mkataba uliofufuliwa kwa azimio la mzozo nchini Sudan Kusini unapiga marufuku matumizi ya manyanyaso ya ngono yanayohusishwa na mizozo.
However, conflict-related sexual violence continued to occur
Hata hivyo, manyanyaso ya ngono yameendelea hata baada ya kutia saini kwa mkataba.
after the signing of the agreement. So it becomes an issue for us to look into.
Kwa hiyo imekuwa ni suala la kuliangalia.
And I think this is a very good opportunity for us today to come together and begin talking much about conflict-related sexual violence.
UNMISS inasema ina nia ya dhati kuhamasisha mtizamo kwa haki za binadamu, hasa haki za wanawake na wasichana. Mwaka 2015, mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa ulitangaza kwa Juni 19 ni siku ya kimataifa ya kutokomeza manyanyaso ya ngono katika maeneo yenye mizozo ili kuongeza ufahamu na haja ya kumaliza manyanyaso ya ngono yanayohusishwa na mizozo, ili kutoa heshima kwa waathirika na manusura wa manyanyaso ya ngono kote duniani na kuwakumbuka wale wote ambao kwa ushujaa wao walijitolea maisha yao na kuyapoteza wakiwa wamesimama kidete kutokomeza uhalifu huu. Khadija Riami, VOA, Washington.